Bana, semaji la Wanamangush.
Naam.
Wema.
Kwema.
Mambo yanasemaje bana?
Heri.
Mbona furaha sana bana?
Nimekuona nimefurahi.
Furahi. Ni wapi bwana?
Ah, nimekuona nimefurahi msika.
Umeniona mimi?
Nimefurahi.
Kwa nini?
Ah, basi tu.
Bana, ile picha uliyopost ile kwenye ukurasa wa page wa post hiyo imewashtua.
Picha hivi. Ah, ile tu.
Ya nazi.
Sasa unajua uelewa tunatofautiana eh? Zile nazi kwanza kile ni kiungo cha chakula, lakini pia ile ni mboga, lakini kuna watu wengine wanakula kama chakula pia.
Ndio?
Kule Tanga tunatumia sana nazi. Kama wewe kunisikia mimi nazungumza sana wali nazi, wali nazi, mchele robo wa nazi 28. Kwa hiyo sisi tumezoea kutumia kile kitu kwa matumizi yetu ya kila siku.
Mimi nilielewa.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo watu wasitishike. Nazi tu zile kawaida tumeweka.
Wao walitafsiri vingine.
Umetafsirije? Ni nipe tafsiri yao.
Ah, wewe ulisema sijui majini, sijui waje kilingeni, namna ulivyoandika.
Nilisikia hivyo tunaitwa majini. Kwa hiyo sisi tukaamua kuwaambia karibuni Kilingeni. Of course kesho tutaonyesha watu flavor mpya ya kucheza mpira. Yani we don't have any excuse kesho zaidi ya kupata matokeo na kupata alama tatu.
Zaidi ya alama tatu.
Tutacheza mpira mkubwa, nafikiri umesikia mwalimu anavyozungumza kwenye press. In fact tunaheshimu ukubwa wa Young Africans, tunaheshimu namna ambavyo wana wachezaji wazuri, lakini kesho hatuna excuse yote, ni alama tatu ndugu yangu.
Kuna namna wanayanga ni kama vile wanataka kuwaonyesha kwamba hawataki mdomo, yani namna ambavyo wanatamba, yani kwamba wameongea sana.
Sasa mdomo tumepewa, hatuwezi kunyamaza. Yani mdomo, kwa mfano kama mimi mdomo nimepewa na Mungu, nikinyamaza na nyamaza kwa mipango ipi? Kwa ajili ya nani ninyamaze? Wale mabwana huwa wana majina haya matatu kutokana na incidents.
Tatu. Young Afrika. Ndio.
Wakishinda wale wanaitwa Young Africans, wakishinda wale wakisara wanaitwa Yanga, wakifungwa wanaitwa Wananchi.
Wakishinda wanaitwa Yanga. Wananchi
Sasa kesho CCM Jamhuri pale Kilingeni wataondoka na majina haya, it's either waondoka wanaitwa Wananchi ambao ni priority ya kwanza, au waondoke wanaitwa Yanga, lakini jina la Young Africans pale hawatatoka nalo.
mawili. Yanga. Kwa kumbe wakishinda wanajiita Young Africans.
Umenielewa?
Kwa Kiingereza kidogo.
Ya afu ile inaitwa slang ile Young Africans.
Young Africans.
Wakifungwa wale Wananchi, wakisare Yanga.
Wakifungwa Yanga au wananchi.
Kwa kesho kuna majina haya, it's either Yanga au Wananchi.
Au wananchi.
Lakini first priority sisi tunataka watoke pale wanaitwa Wananchi, ili wajue sisi Coastal Union team tunayo.
Kuna namna nao ni kama wanazihitaji alama tatu ambazo
Sisi tunazihitaji kuliko wao. Tunazihitaji alama tatu kuliko wao. Kwa hiyo tuna mwalimu mwenye uzoefu mkubwa, wachezaji wazuri. Inshallah kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tunashinda mchezo with no doubt, tunashinda.
no doubt mbele ya Young Africans.
Mbele wakutana sisi Coast.
Mbele ya Gonçalves.
Wakutana sisi Coast na kocha Muya. Sio unaona mwanazuoni yule pale? Mtaalamu wa mpira. Sawa mwalimu. Sawa, tumalize.
Nadhani Dodoma ni ugenini. Dodoma ni ugenini. Na nadhani hata wewe mwenyewe.